Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris, mwalimu wa somo letu la Kiswahili. Nafikiri kama ni sehemu ni wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia, itakuwa bado mnanifahamu. Lakini pia kwa darasa la tatu, kwa maana somo letu la Kiswahili tunajifunza au tunasoma kwa darasa la tatu, na mada ambayo tutajifunza hapa ni matumizi ya kamusi, ambayo ni mada ya 15 na mada yetu ya mwisho kabisa katika somo letu la Kiswahili kwa darasa la tano, kumrazi kwa darasa la tatu. Utajifunza utangulizi. Katika utangulizi utajifunza maana ya kamusi. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki utajifunza nini maana ya kamusi, lakini pia utajifunza mpangilio wa herufi za alfabeti za Kiswahili na utajifunza jinsi ya kutafuta maana za maneno mbalimbali kwa kutumia kamusi. Kwa hiyo ni vitu vitatu. Lazima ufahamu nini maana ya kamusi, lakini pia utafahamu alfabeti za Kiswahili. Hii itakuwa ni sehemu tu ya kurudia, kwa sababu ulivyokawa awali chekechea ushaimba sana zile alfabeti za Kiswahili. Lakini pia kitu cha tatu utajifunza jinsi ya kutafuta neno au maana ya neno katika kamusi au kwa kutumia kamusi. Tunaanza hapa katika maswali yetu ya kufikiri. Je, unaweza kuimba alfabeti za Kiswahili kwa mpangilio? Kwamba unaweza ukaimba zile alfabeti za Kiswahili kwa mpangilio? Je, unaweza kutafuta maana ya neno katika kamusi? Kwa haya ni mambo mawili ambayo unapaswa utafakari kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi kabisa. Tunaanza na maana ya kamusi. Tunaposema kamusi, kamusi hiki ni kitabu chenye maneno yaliyopangwa kwa alfa au yaliyopangwa kwa alfabeti au kwa kufuata mtiririko wa kialfabeti yaliyokusanywa na kutolewa maana. Kwa maana tunaposema kamusi, hiki ni kitabu ambacho kimeorozeshwa maneno, lakini hayo maneno yamepangwa kwa alfabeti. Kwa maana maneno yote ambayo yanaanza na herufi A yameanza yakafuata na maneno yanaanza na herufi B na kuendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba haya maneno yalivyopangwa au haya maneno kwenye kamusi yamepangwa kwa kufuata utaratibu huo. Kwa maneno yameanza na A yote, yaloanza na B yote yapo, yaloanza na cha au che mpaka mwisho huko kwenye za. Hiyo ni maana ya kamusi. Sasa tunakuja kwenye alfabeti za Kiswahili. Kusoma mpangilio wa herufi za alfabeti za Kiswahili. Tunafahamu alfabeti za Kiswahili ziko 20 na ngapi? Na 5. Na hizo alfabeti kuna irabu ambapo irabu ziko 5, lakini pia kuna irabu ziko 5, lakini pia zingine zote zinazobaki zinaingia kwenye consonant. Ukianza hata kuhesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Kwa hiyo hata mimi nilisema 20 sio 25, ni 24. Kwa hiyo katika hizi alfabeti lazima uzijue kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu ukishazifahamu hizi itakusaidia hata wakati unatumia kamusi. Kwa hiyo ukianza hapa kuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Kwa sababu wengi wamezoea sana hizo wanaziimba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wengi unakuta ni wepesi, lakini nafikiri tumeshajifunza sana kule. Hata wale ambao wamesoma kwenye Kiingereza ndo wale zile zile ambazo mlikuwa mnasoma A B C D E F G H I K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Lakini hiyo ni kwa namna ya Kiingereza, lakini hizo tunasoma kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ndio utaanza A B C D.
Au A, B, C, D, E, F, G mpaka Z. Kwa hiyo kikubwa sio kuimba, lakini tuzifahamu, kwa sababu tufahamu moja baada ya nyingine, kwa sababu hizi ndizo zitatuwezesha tunapotumia kamusi. Tunakuja jinsi ya kutafuta neno katika kamusi. Kuangalia herufi za neno husika kisha ulitafute kwenye kamusi kama lilivyoandikwa. Hapa nachokusudia, mfano labda neno lako limeanza na D, kwamba neno lako umeandika pale labda daftari. Ukitaka uangalie nini maana daftari. Kwa hiyo ukichukua kamusi yako utajaribu kuangalia mpaka A, B, C, D. Maana hapo utakuja, utakapofika hapa ndo utaanza kuangalia maneno. Baada ya kumaliza maneno yote ambayo yanaanza na herufi hizi huku, ndo namna ya kutafuta neno kwenye kamusi. Sasa hapa kuna zoezi kidogo ambalo najaribu kutaja, kama umezielewa vizuri zile utaja. Taja herufi iliyopo kabla ya T. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kule baada kabla ya ta hii kule kuna herufi gani, na huu kabla hii herufi hii hapa, herufi hii hapa, na utaandika herufi ambayo ipo katikati ya hii katika herufi ambayo inaanza na jina lako.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.